Zidi kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Karibu tukisonga mbele. Peters Kapomboi, hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kapomboi baada ya wazazi kuandamana hadi shule ya sekondari ya St. Peters Kapomboi na kumfurusha mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Omenga kwa madai ya uongozi mbaya na ufisadi. Wasimamizi wa shule hiyo wamelazimika kuifunga kwa muda. Wazazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wazazi wa shule hiyo Simon Juma wameshtumu mwalimu huyo kwa uongozi mbaya na ufujaji wa pesa za shule. Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati na kutuliza hali.
Tuko na uchungu iliyo mwingi kila siku kutuma watoto nyumbani, hata tunashangaa tutafanya namna gani. Kama chakula watoto kila siku wanalala njaa, watoto wanalala njaa kwa domo, wanalala watoto wanne wanne kwa kitanda.
Walimu wanauza vimpepa, kiwanja shule ameuza, amenunua lori, elimu kwa shule hakuna. Huyo Omenda amesumbua sisi hapa kwa shule, tunaomba serikali tusaidie.
Sisi shule yetu ni mbaya, matokeo ni mbaya. Mwaka jana wakati watoto wamefanya mtihani, kila mzazi alilipa school fees ya kutosha, na cha ajabu watoto walipata C, watoto watatu form 4 walipata C, wengine wakapata E.
We demand immediate transfer ya huyu principal. Sijui atapelekwa Siaya, sijui atapelekwa Mandera ama atakuwa recalled aende kwa headquarters ya education. Machoko ajue mahali anampeleka hapa na aende, kwa sababu ameoa tena mwalimu ya shule na ameoa, amekuwa bibi yake.
Sisi ni wageni, tumeingia tarehe 7 mwezi wa 10 last year. Sasa sisi bado ni wageni na tumepata shule jinsi ilivyo. Hasa hii ni kamati mpya na tulikuwa nataka tujaribu tuwezavyo tuona kwamba imeingia sawasawa.
Tumefika hapa tukawadhibiti, tukaongea nao. Mimi kama naibu wa chief nikaongea na wazazi na wanafunzi, kawa na utulivu, na nafurahi kuripoti ya kwamba hakuna mali ambayo imeharibika.
Maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA pamoja na wale wa DCI kitengo cha uchumi na uhalifu wa kibiashara wamenasa shehena ya sigara haramu ya kima cha shilingi milioni 32 katika mtaa wa Kahawa West, eneo bunge la Roysambu. Pakiti za sigara zilizonaswa ni za aina ya Supermatch na Palma Safari. Maafisa hao walifanikiwa kunasa bidhaa hizo baada ya kupata habari kutoka kwa umma. Inasemekana bidhaa hizo zinaingizwa humu nchini kupitia mpaka wa Busia Kitale. Na mke wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, ameelezea wasiwasi kuhusiana na hatma ya mtoto wa kiume katika eneo la Mlima Kenya ambaye maisha yake yanaendelea kuzoroteka hasa kutokana na unywaji wa pombe pamoja na utumizi wa mihadarati. Gachagua amesema ni jukumu la washikadau wote kuhakikisha haki za mtoto wa kiume zinalindwa kama ilivyo katika mtoto wa kike ili kuwahamasisha na kuwainua.
Mũciĩ wake ona atigwo nĩ mũthuri wake ihinda.
Namba tatu alikuwa anapewa zawadi, si ni kweli? Bwana asifiwe.
Ararĩ mwendi andũ na mũheani wa ũhoro na ũcamba na ũũgĩ.
Nilisomea kwake wakiwa pale Nyahururu. Hao ndio wale walizaliwa pamoja na Wairimu. Na washukuru.
Kuma Ol Kalou magĩthiĩ Nyahururu na thutha ũcio.
Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ndiye wa kwanza kati ya mawaziri wa Kenya Kwanza kufika kwenye bunge la kitaifa Jumatano hii kujibu maswali kutoka kwa wabunge. Sasa ni rasmi, mawaziri watatu kila Jumatano watafika kujibu maswali haya kuhusu utendakazi na uwajibikaji katika wizara zao. Hebu tutazame hali ilivyo katika bunge saa hizi.
Mine is just almost on the same issue of registration centers. Mr. Speaker, I would wish the CS to consider whether in those areas where there are no registration centers to make mobile registration so that those people who cannot, or by the time the government puts money to build offices and send officers there, people should be able to access those particular registration centers. Speaker, and secondly, on
One at a time.
the question of boundaries, areas that are bordering international countries, where we have serious vetting and actually denying people to get their IDs. Can they also remove Emurua Dikirr from that list of constituencies which are bordering either Tanzania or other countries? Thank you, Mr. Speaker.
Can we stop here on this question, members? Yes, Minister, answer those supplementaries. Answer the supplementaries.
Sorry, Honorable Speaker. Honorable Speaker, on the last issue, which has been raised by a member for Emurua Dikirr and another member earlier on, the government takes the view and has decided that vetting is a discriminative process which exposes citizens from certain parts of the country to unduly difficult procedures. Of course, the reason why this policy has been there is for good reasons. It's for our national security. Where you have large threats, then you need to be a bit careful so that you minimize security threats through the registration of our citizens. However, we have come up with a modality.
Naam, tukitoka bungeni ni kwamba wakazi wa kijiji cha Shakahola kilichoko hata kata kumradhi ya Chakama huko Magarini wanalalamikia kuharibiwa kwa mimea kwenye mashamba yao na ndovu wanaovamia eneo hilo wakitafuta lishe. Wakazi hao wakiongozwa mwakilishi wa wadi hiyo Samson Zia wanasema wanapitia mahangaiko mengi kwani ndovu hao wamewasababishia hasara kubwa kutokana na uvamizi huo wa mara kwa mara. Wakazi hao walizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa ujenzi wa barabara kuu ya Malindi inayounganisha na kijiji hicho.
Basi hata kama tuko huku ni kwetu, lakini tukiingia mundani kwa kulima, kama tumeingia shambani tunalima vile vile, lazima uwe unalala huko shambani, lakini ukikosekana kulala huko shambani hutapata chochote kabisa. Wanakuja na wanakula hayo mahindi yote, kama ni mboga wanakula. Sasa tukifikiria hivi tutakuwa hivyo mpaka lini? Na hao wanyama wa pori wako na mahali pao ambako ni huko Tsavo, lakini wamefunguliwa huko, wanaingia katika mashamba yetu. Na wewe mwanadamu ukienda kumuua ndovu, ni lazima watatafutwa, hata kama ni watoto wadogo watakuja wapigwe boma lako. Lakini huyo akiua mtu, wa serikali hawatashughulika kabisa.
Mambo ya ndovu ndiye inatukulia mahindi, na sisi tunang'ang'ana kabisa kama wakazi wa huku. Ni kwa kuwa sisi ni waoga sana, tungekuwa sasa tumeshachukua sheria mikononi, lakini tunaambiwa angalieni, tumieni sheria, msiue hii wanyama. Na tunajua ndovu moja akiuliwa huku hakuna kulalika, lakini mahali tunaendelea kufikia sasa, tunalima, watoto wetu wanafukuzwa shule, mahindi yote inaenda nao wa ndovu.
Hii sehemu ya huku Chakama na Shakahola kidogo wamepungua, lakini kuanzia Katsuhanzala kuenda Kisiki, Katanahekei, Mchekenzi, Ruruma, Kulalu na Bakai, sehemu ya Garisemuke huko kote, hata leo wameweza kuingia kwa mashamba wakisumbua sana. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwa waziri muhusika wa utalii, hawa wanyama waweze kutolewa mara moja, kwa sababu haitakuwa ni vyema mwananchi hapa sasa anajihangaisha kulima na kupata mazao, halafu baadaye mnyama anatoka huko na kuingia huku. Hakuna hata siku mwananchi alitoka hapa na kuenda kulima katika park yao kule nini Tsavo, hakuna. Lakini ni mnyama ndiye ambaye amevunja ukingo huko, ameingia kwa shamba la mwananchi huko.
Na takriban makundi 30 ya wakulima katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale yamepokea mafunzo kuhusu kilimo cha shamba nyumbani cha kukuza mboga kwenye magunia ili kuimarisha lishe nyumbani. Mafunzo haya yanatekelezwa na idara za kilimo za serikali kuu na serikali za kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na shirika la Kids Care, ambapo wakulima 565 wamenufaika.
Ishatengenezwa kabisa mahali.
Pia ikifuatana na mafundisho kutokana
Alafu ukaweka hapa, sawa. Ni ile ambayo tunasema kizungu.
Ukame umeathiri kule kwetu, maana sasa hiyo hali ya ukame ilikuwa muda mrefu sana, mpaka tunashindwa, watoto wengi wametoka shule kwa sababu ya ukame. Huu mradi tunaupenda kwa sababu ukitia katika mashamba yetu tutajihimiza na wanawake tutafanya kazi, tutasimamia familia zetu.
Mboga pia itakuwa kwetu si ngumu tena kutafuta mboga, maana kama wakati kama huu ukitaka mboga basi ni kuna pesa na mboga ziko ghali, lakini kama uko na kishamba jiko kama hiki itakuwa ni rahisi.
hii mambo na kitchen garden ni kitu ambayo kwamba haihitaji maji mengi, na utapata mboga zako hapo, utapata chakula yako kidogo. Uzuri unakuta kwamba ni kitu haichukui nafasi kubwa, na pia haichukui wakati wako mwingi. Baada ya kuanza unakuta hauna haja ya kupalilia, unapata tu mboga zako zikiwa tu sawa. So inakupatia nafasi pia ya kufanya mambo mengine wakati pia ukulima huu unaendelea. Kwanza yeye mwenyewe atakuwa ni chakula anapata kutoka pale. Pili, atapata elimu ya kuweza kufanya hilo jambo hilo kwa uendelevu, ili hata anapovuna zaidi pia anauza na anaweza akapata mapato.
Wakati nyingi serikali inaleta chakula cha msaada kuweza kusaidia wananchi, na tunapata shirika kama hii ambayo inakuja kusaidia kuweza kusalisha chakula hata kama ni kwa njia ndogo kama hii ya kitchen garden, inaenda kusaidia wananchi.
Huku mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiendelea, jamii ya Waislamu kisiwani Amu, kaunti ya Lamu imehimizwa kutilia maanani elimu ya dini hasa katika maisha ya watoto wao. Akizungumza eneo la Kashmir kisiwani Amu, mkurugenzi wa shirika la kijamii eneo la Lamu Hussein Miji amesema wameanzisha mpango wa kuwaelimisha watoto Quran kama njia moja ya kuhakikisha wanatambua umuhimu wa dini yao ili wawe na maadili mema na kujiepusha na uhalifu.
Mimi ningependa wazazi watie bidii sana katika elimu ya dini, ndio ambayo inawasaidia watoto katika elimu ya kimsingi na ya maisha. Ukiwa mzuri katika dini ndio utakuwa mzuri katika msingi ya maisha, dini ya maisha, na mtaweza kuendelea mbele katika maisha.
Leo tumeweza kama shirika kushikana kuweza kufanya shughuli hii ya furaha ajabu. Leo nina furaha kama mzazi kuweza kufaulisha shughuli kama hii, na ni bidii ya kushikana wazazi, walimu na pia wanafunzi. Kama si wao hatungeweza kufanikisha shughuli kama hii ni tukufu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mzazi katika nyumba, ikiwa mama ndani ya nyumba hakuwajibika kumsomesha mtoto wake dini, utamwona yule mtoto percent kubwa hawezi kuwa mtoto mzuri. Lakini utakapokumwona mama ambapo kwamba atasimama kidete na kumfundisha kijana dini na akampa maadili ya kidini, utamwona yule kijana 100% atakuwa mtoto mzuri.
We are changing and diverting the situation kwamba it is no longer the Kashmiri as usual, kwamba watoto hawasomi tena, watoto hawataki kusoma. Ndio maana tumeanzisha mfumo huu wa kuanzisha kuhifadhi Quran, na malengo yetu mengine ni kwamba tutatafuta mwalimu special ambaye tutamleta hapa, ambaye tutachanga kama wanajamii tumlete, awe lengo lake ni kuwafunza watoto kuhifadhi Quran peke yake.
Na tukitoka Amu, imebainika kuwa takriban robo tatu ya kaunti zote 47 zinapoteza mabilioni ya pesa kila mwezi kupitia mishahara inayolipwa wafanyikazi hewa na bandia.
Katika ukaguzi uliofanywa na Wizara ya Utumishi wa Umma kuhusu rasilimali katika kaunti mbalimbali, magavana wa sasa na wale waliotangulia waliidhinisha malipo ya mishahara kwa wafanyikazi wasiokuwepo na kulipia shughuli ambazo hazikutimizwa. Na kama mwandishi wetu Chris Dairo anavyotuarifu, kaunti ya Kiambu hupoteza zaidi ya shilingi milioni 300 kulipa mishahara ghushi kila mwezi.
Ile sitakubali ni mtu kutumia gari ya kaunti kufanya mambo baya, kwa sababu wengine wenu ninaambiwa mnakodishwa na watu, other people use you.
Baada ya magavana 47 kuchukua usukani rasmi, waliomba ukaguzi wa wafanyikazi wote walioajiriwa na serikali ya kaunti pamoja na magari kwa ajili ya uwajibikaji. Tayari baadhi ya magavana wamepokea ripoti zao za ukaguzi. Katika kaunti ya Kiambu imebainika kwamba kaunti hiyo imewaajiri wafanyakazi wa kawaida 2,300 kinyume na sheria na wote wanapokea mishahara yao ya mwezi.
Your days are numbered. We are not going to allow people who are working as far as in Mtwapa and they have salaries inside the county of Kiambu. Long distance drivers driving to Rwanda and Uganda, permanently employed in other places, in private companies, still earning salaries in Kiambu.
Kulingana na gavana Wamatangi, kaunti hiyo imekuwa ikipoteza zaidi ya shilingi milioni 300 kila mwezi, fedha ambazo huenda kwa watu ambao waliwacha kuifanyia kaunti hiyo kazi.
That you have got more than 1,396 cases of people who have duplicated bank accounts. People with same PIN number appearing in more than two accounts. People with the same identity appearing in different accounts. Now, what that means that you have people within the county who earn more than two salaries.
Katika baadhi ya kaunti, uwepo wa idadi kubwa ya wafanyakazi tayari yamevutia makachero kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC kwa uchunguzi zaidi baada ya kupokea ripoti zao za ukaguzi.
The wage bill for Kiambu per year is 7 billion. That has been the growth of the wage bill. And you can ask yourself, if within two cycles of two devolved governments, we have risen from 2 to 7 billion, what would happen if we have 4 cycles? You find that we will be paying more than we receive.
Kero la kupoteza fedha katika kuwalipa wafanyakazi hewa tayari limefanya kaunti nyingi kutoweza kutenga fedha za maendeleo, huku miradi mingi iliyoanzishwa na serikali za kaunti kikwama. Kuchelewa kwa utoaji fedha kutoka serikali ya kitaifa hadi ya kaunti tayari kumefanya hali ya utoaji huduma kuwa mbaya zaidi. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na taarifa yake Chris Dairo ndipo ninapoweka kikomo cha taarifa hizi za mbiu ya KTN. Kwa heri kwa sasa, tuungane saa 12 magharibi kwenye jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri.